Naam bwana, tukio ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu ni usiku wa tuzo za TFF na limetamatika kwa shughuli hiyo ya utoaji wa tuzo katika maeneo mbalimbali, hususan katika NBC Premier League, katika ligi kuu ya wanawake, katika ligi ya iliyokuwa inafanyika ya Championship, katika mashindano ya Azam Federation Cup. Pia wachezaji wote wamepewa tuzo hizo na kumekuwa na mjadala mzito kuhusiana na tuzo hizo, hususan katika NBC Premier League ambapo kumekuwa na mvutano baina ya watu wawili, ukizungumzia Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza, na utata huo umetamatika hii leo baada ya TFF kuwapa wachezaji wote hao tuzo ya mfungaji bora, Saido Ntibazonkiza akipata tuzo hiyo na Fiston Kalala Mayele akipata tuzo hiyo. Lakini katika tuzo hizo Dar es Salaam Africans ndio wametawala kwa sababu wamechukua takriban tuzo 5, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wenyewe wametawala katika kikosi bora ambapo wameingiza takriban wachezaji wa 6 katika kikosi bora cha mwaka cha NBC Premier League. Kwa upande wa Dar es Salaam Africans tuzo ambazo wamezipata ni kwamba mchezaji bora amepata Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora pia Fiston Kalala Mayele ambaye tuzo hiyo amegawana, kocha bora Nasib Nabi, goli bora ni kwamba Fiston Kalala Mayele akachukua tuzo hiyo, lakini pia Dickson Job kachukua tuzo ya beki bora wa mwaka. Na katika upande wa wekundu Msimbazi tuzo ni tatu tu ambazo wamezipata na zote zikienda kwa Saido Ntibazonkiza. Tuzo ambayo imeenda ni kwake ni kwamba ni ile ya mchezaji muungwana, tuzo ya kiungo bora wa mwaka na tuzo ya mfungaji bora ambayo ndio hiyo ambayo imegawana na Fiston Kalala Mayele. Sasa baada ya washindi hao kukabidhiwa tuzo zao, kumekuwa na mjadala mzito kuhusiana na tuzo hizo, hususan katika tuzo ya mchezaji bora ambaye amepata Fiston Kalala Mayele pamoja na beki bora. Na kutokana na tukio hilo ambapo limemuibua afisa habari wa Simba na si mwingine ni Ahmed Ally, yeye amesema hivi: mchezaji Saido mwenye takwimu nzuri kuliko wote Tanzania sio mchezaji bora wa msimu. Beki Shomari Kapombe mwenye takwimu nzuri kuliko mabeki wote sio beki bora wa msimu. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Simba akielekeza matumaini yake ambayo alikuwa anayaona kutokana na takwimu ambazo wachezaji wa Simba walikuwa nazo, hususan katika mchezaji bora ambaye tuzo imeenda kwa Fiston Kalala Mayele, lakini anadai kwamba tuzo hiyo ilibidi apewe Saido Ntibazonkiza kwa sababu amekuwa na takwimu nzuri kuliko wachezaji wote wa NBC Premier League msimu huu. Lakini ukija katika tuzo ya beki bora pia alisema Shomari Kapombe anastahili kupewa tuzo hiyo kutokana na namna ambavyo takwimu ambazo alikuwa nazo katika msimu huu. Amekuwa na takwimu nzuri sana, amekuwa na asisti 7 katika mabeki ambao wamepiga pasi za mwisho na yeye ndo anayeongoza. Kwa hiyo naye alistahili kupewa tuzo hiyo kwa mujibu wa afisa habari huyo wa Simba. Kwa hiyo TFF wenyewe beki bora wamempa Dickson Job. Kwa hiyo afisa huyo habari wa Simba anapingana na maamuzi ya kamati ya tuzo na akidai kwamba tuzo hiyo ilibidi apewe beki Shomari Kapombe na ile mchezaji bora ilibidi apewe Saido Ntibazonkiza kutokana na takwimu ambazo wamekuwa nazo bora kushinda wachezaji wengine katika nafasi ambazo wamezicheza. Niachie comment chini ya video hii kuhusiana na namna ambavyo wewe umepokea hao washindi wa hizo tuzo za NBC Premier League, kwa namna yako unaona nani alistahili nani hakustahili. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kuna Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.